Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oh yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Juni 1 ya mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia na kukupa habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti kunako siku hii leo, ikiwa leo ni mwezi mpya, mwezi wa kazi, mwezi ambao tunaenda kuanza kwa kasi kubwa. Karibu sana tuweze kukuangazia za habari zote ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa magazeti. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, nalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Uhuru kweli daima, lipo gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Habari Leo, pasipo kusahau gazeti la Majira pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima, pasipo kulisahau gazeti la Tanzania Leo, lakini lipo gazeti la Champion. Hayo yote tutaenda kuiangazia kunako siku hii leo ya uchambuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti. Moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Robertino Vieira, na habari hii inasema Robertino, mapinduzi makubwa yanakuja kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, weka wazi mikakati mipya ambayo wameweza kuipanga katika kuelekea msimu mpya mwaka 2024-2025 ambayo Simba Sport Club imeweza kupanga mikakati mikubwa ya kuweza kuhakikisha wanatoa ubingwa, lakini pia wanafanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, lakini pia wakianza na michezo ya Super Cup. Aigusia Yanga Sport Club kunako ukurasa wa 9 ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Nabi asuka hesabu kali, atanguliza mtu wa kazi Algeria, atolea mfano ishu ya Watunisia kunako ukurasa 22 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea mechi ijayo ambayo ni mechi ya fainali ya CAF ambako watakaribishwa na USM Alger katika mchezo ambao utachezwa Juni 3 ya mwaka 2023, zikiwa zimeweza kusalia siku mbili kwenda kwenye mchezo huo kwenda kufanyika, na kikosi pamoja na benchi la ufundi, mashabiki na baadhi ya viongozi kutoka serikalini wanatarajia kuruka na kuweza kupaa moja kwa moja kuelekea huko nchini Algeria leo hii majira ya saa 5 kamili za asubuhi. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Sopu na Diarra bado haijaisha, daktari ataja sababu za mashabiki kufariki. Kunako ukurasa 9 na ukurasa 21 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benzema ashtua Real Madrid, Benzema aishtua Real Madrid. Kunako ukurasa 27 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Suleiman Matola, lakini yupo CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Imani Kajula, lakini yupo Patrick Roimam, na habari hii inasema wakongwe wamwagilia sifa Mayele, Yanga ikienda Algeria, wakongwe waimwagia sifa Yanga, na huku Mayele akiwa ni mchezaji ambaye anapewa kipaumbele kuweza kutua kiatu cha ufungaji bora kunako michuano ya CAF. Wamfananisha nyota wa Tanzania wa zamani wa Taifa Stars, wataka wazawa kujifunza kwake. Uongozi wateua mashabiki wanaoondoka nao. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yatakiwa kuwatafuta watu Kapombe pamoja na Zimbwe afunguka. Simba Sport Club yatakiwa kuwatafutia watu Kapombe pamoja na Zimbwe. Ukurasa 21 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Masho kuikosa fainali ya FA kunako ukurasa 26 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha ipayo ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Namuona Fiston Kalala Mayele, lakini yupo Joyce Lomalisa, na habari hii inasema kocha wa USM Alger alia na Mayele ahofia marudiano ya Algeria. Kocha wa USM Alger alia na Mayele ahofia marudiano Algeria. Kunako ukurasa 26 na ukurasa 14 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Chivaviro akiri kutua Jangwani, Waarabu wagonga mwamba. Chivaviro akiri kuweza kutua Jangwani, Waarabu wagonga mwamba. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mgonyi kuwa kamishna wa mchezo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Kunako gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya wanawake, na habari hii inasema Tanzania kupigana na Kongo kufuzu Olimpiki ya wanawake 2024. Tanzania kukipiga na Kongo katika kufuzu Olimpiki ya wanawake 2024. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chivaviro aikataa shilingi milioni 300 za Waarabu akubali kutua Yanga Sport Club. Chivaviro akataa shilingi milioni 300 za Waarabu akubali kuweza kutua kunako kikosi cha Yanga Sport Club. Kunako kurasa 9 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matola ateuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya vijana Simba Sport Club. Suleiman Matola ateuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya Simba Sport Club ya vijana. Ukurasa 21 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti la Habari Leo nasema Yanga yaenda Algeria kibabe, Yanga yaenda Algeria kibabe. Kuna habari picha hapa ikionyesha mastaa ambao wanakwenda kunako huko nchi ya Algeria. Namuona hapa Fiston Mayele, lakini pia namuona Aziz Ki, namuona BM33, namuona Kennedy Msonda, lakini yupo goalkeeper nambari 1 Djigui Diarra, ambao hichi ni kikosi ambacho kinakwea pepa moja kwa moja kuelekea nchini Algeria majira saa 5 za asubuhi ndipo ambapo wataondoka hapa kunako uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Airport Terminal 3, na wakiwa na viongozi wa TFF, lakini pia kutakuwa na mashabiki pamoja na benchi la ufundi, pasipo kuwasahau wachezaji ambao wanaenda huko kuweza kutamatisha mchezo wa hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Tanzania kushiriki michezo ufukweni. Ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Shilole kuwapa wajawazito doti 100 za kanga. Ukurasa 21 Wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Fiston Kalala Mayele, na habari hii inasema kazi ipo, Mayele ahidi makubwa Jumamosi. Kazi ipo, Fiston Kalala Mayele ahidi makubwa Jumamosi. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Spoti Tanzania ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matola Rweyemamu wapewa kazi maalum kutoka kikosi cha vijana cha wekundu wa Msimbazi Simba. Matola Rweyemamu wapewa kazi maalum kutoka kikosi cha vijana cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 6 na ukurasa 21 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mgoi apewa fainali Al Ahly na Wydad. Bellingham awa mchezaji bora Bundesliga, huku Galatasaray mabingwa wapya Uturuki. Kunako ukurasa 23 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Dr. Slaa, na habari hii inasema vurugu la uraia pacha, Dr. Slaa aonya matumizi ya mabavu. Vurugu la uraia pacha, Dr. Slaa aonya matumizi ya mabavu, asema imekuwa kawaida kwa serikali kutumia njia hiyo. Shauri majadiliano zaidi, aunga mkono na wadau. Wizara taksi afafanua au asema imekuwa kawaida sana kwa serikali kutumia njia hiyo ya mabavu, ashauri majadiliano zaidi, aungwa mkono na wadau. Waziri taksi afafanua. Kunako ukurasa 9 na ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika shilingi trilioni 3 mageuzi ya umeme nchi nzima, shilingi trilioni 3 mageuzi ya umeme nchi nzima. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika aliyedaiwa kumtoboa mkewe macho akosa dhamana. Aliyedaiwa kumtoboa mkewe macho akosa dhamana. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Sumaye tulikosea kubadili vyuo vikuu kuwa vyuo vya kati. Sumaye tuliweza kukosea kubadili vyuo vya kati kuwa vyuo vikuu. Kunako ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Treni la CGRA bado wadau washauri PPA kuweza kuongeza kasi. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi lina ripoti Dr. Mipango mgeni rasmi kongamano la tabia nchi leo. Dr. Mipango mgeni rasmi kongamano la tabia ya nchi leo, ukurasa 21 na ukurasa 22 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwananchi linaandika Pima sikuona kibali kuruhusu nishtakiwe. Pima afunguka hakuona kibali cha kumruhusu aweze kushtakiwa. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Chongolo awakawapa maelekezo Bashe na Aweso. Chongolo awakawapa maelekezo Bashe pamoja na Aweso. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha waziri wa nishati January Makamba, na habari hii inasema kwa heri giza, hifadhi ya mafuta yaundia mikakati. Lakini pia kuna habari ambayo inasema mashine ya washa bwawa la Nyerere, kila kijiji sasa kupelekewa umeme, gesi majiko ya kisasa kusambazwa vijijini. Ukurasa 7 unasema hifadhi za mafuta zaundiwa mikakati. Kunako ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi azindua kamati ya maridhiano kumaliza uhasama. Dr. Mwinyi azindua kamati ya maridhiano kuweza kumaliza uhasama. Kunako ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii ndiko ambako imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yataja sababu vichwa vya treni SGR kutofika nchini. Ukurasa 8 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo yazinyoshea kidole sinda kuu tano za wananchi. ACT Wazalendo zazinyoshea kidole shida kuu tano za wananchi. Kunako ukurasa 7 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waugua kilio kwa Chongolo kisa mradi wa maji. Waangua kilio kwa Chongolo kisa mradi wa maji. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kutoka gazeti la Habari Leo, habari hii kuna habari ambayo inasema nishati yaja na vipaumbele 14. Nishati yaja na vipaumbele 14, trilioni 2.9 kuelekeza katika mradi vitongoji 36,101 kufikiwa na umeme. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yataja sababu ya kuchelewa majaribio ya SGR. Kunako ukurasa 27 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lumbanga, tusiogope mapya kwenye katiba. Lumbanga funguka, tusiweze kuogopa mapya katika katiba. Msifu Samia kuruhusu mchakato wa mabadiliko ya katiba. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo linaandika Dr. Mwinyi ataka umoja maridhiano vidumu Zanzibar. Dr. Mwinyi ataka umoja pamoja na maridhiano viweze kudumu katika nchi Zanzibar. Kunako ukurasa wa 7 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bosi Racho aachwa huru kesi ya uhujumu uchumi. Bosi Racho aachwa huru kesi ya uhujumu uchumi. Kunako ukurasa 20 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika serikali yafafanua ujio wa ndege ya mizigo ya ATCL. Kunako ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, na habari hii inasema Rais Mwinyi awapasha wapotoshaji utekelezaji wa miradi Zanzibar. Rais Mwinyi awapasha wapotoshaji utekelezaji wa miradi Zanzibar, awajibu wanaokosoa mfumo wa ununuzi tenda za ujenzi wa barabara na kiwango cha Sheikh Amri Abeid na kiwanja cha Sheikh Amri Abeid, asema kwamba upande wa manunuzi utaratibu wa single source hauna shida kwa sababu upo kisheria, lakini pia agoma kujibu hoja za kipuuzi za uongozi zinazosambazwa na baadhi ya wanasiasa kwa maslahi yao binafsi. Kuna ukurasa 21 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika ndege mpya ya mizigo kutua tarehe 3 mwezi huu. Ndege mpya ya mizigo kuweza kutua tarehe 3 ya mwezi huu. Kutoka ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. ACT Wazalendo wataja mambo matano yanayochochea ugumu wa maisha. ACT Wazalendo wataja mambo matano ambayo yanachochea ugumu wa maisha. Kuna ukurasa 6 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na unaweza ukasoma ukapata mambo matano ambayo yanachochea ugumu wa maisha. Na tukiachana na habari hiyo, habari nyingine kunako gazeti la Mwanahabari linasema Chongolo mtaka Aweso kufika haraka Kilolo mradi wa maji umekwama. Chongolo amtaka Aweso kufika haraka Kilolo mradi wa maji umekwama. Kunako ukurasa 7 Wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine kunako gazeti hili linasema Waziri Makamba abadili upepo Wizara ya Nishati. Waziri Makamba abadili upepo Wizara ya Nishati, aweka wazi vipaumbele vya wizara ikiwemo kukamilika kwa bwawa la Nyerere, upatikanaji wa umeme vijijini kuanzia kwa mradi wa LNG na umeme wa jua kuingizwa katika gridi ya taifa. Kutoka ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuna ndege hapa mpya mzigo ambayo inatarajia kuwasili Juni 3, na habari hii inasema Rais Dr. Samia aendelea kuipaisha Tanzania kimataifa, ndege mpya ya mizigo kutua rasmi tarehe 3 mwezi huu. Ni mwendelezo wa jitihada zake katika kufungua fursa na sekta za biashara. Sekta ya uchukuzi endelea kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kusafirisha kwa kasi ya ajabu. Kuna kwa ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika serikali kusambaza mitungi ya gesi vijijini. Serikali kusambaza mitungi ya gesi vijijini kupitia REA yaelekeza mradi wa utoaji ruzuku wa mitungi ya gesi, majiko pamoja na vifaa vyake. Mitungi ipatayo 200,000 itatolewa kwa wananchi pamoja na mifumo ya kupikia kwa gesi asili. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Khadija Ali, wazazi mnapaswa kulea watoto katika maadili ya Kitanzania. Khadija Ali afunguka, wazazi mnapaswa kuweza kuwalea watoto katika maadili ya Kitanzania. Kunako ukurasa 7 na ukurasa 8 wa gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Profesa Mbarawa ataka mwarobaini wa kutatua changamoto za barabara vijijini. Profesa Mbarawa ataka mwarobaini wa kuweza kutatua changamoto za barabara vijijini. Kutoka ukurasa 21 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Machinga sauti ya wanyonge, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo sauti ya Tanzania, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Rais Samia abakiza vijiji 2191 umeme kufikia nchi nzima. Rais Samia abakiza vijiji 2191 umeme kufika nchi nzima. Habari hii inaendelea katika ukurasa 4 wa gazeti la Tanzania Leo. Wanawake, Samia ni rais bora Afrika. Wanawake wafunguka, Rais Samia ni rais bora Afrika, wasisitiza mshikamano kuweza kumuunga mkono katika juhudi zake za kuweza kuleta maendeleo katika nchi ya Tanzania. Kunako ukurasa 7 na ukurasa wa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Mwinyi awapa jukumu CCM, ACT Wazalendo azindua kamati ya maridhiano, asema sasa ni muda wa kuweza kuridhiana na kuwa na uhuru na umoja katika nchi ya Zanzibar. Hatuna nafasi ya kuweza kuwa na marumbano katika nchi ya Zanzibar, sema Dr. Rais Ali Hassan Mwinyi. Kunako ukurasa 26 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Tanzania Leo linaandika Nungwi mlongoni mwa fukwe 25 duniani. Nungwi ni miongoni mwa fukwe 25 duniani. Kutoka ukurasa 3 na ukurasa wa 2 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kadi za kielektroniki CCM kutumika kama ATM. Kadi za kielektroniki CCM kutumika kama ATM. Majaribio ya CGR kwanza Julai 2023. Kunako ukurasa wa 9, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema yajayo yanapendezesha, Wizara ya Nishati Januari yatangaza vijiji vyote kipaumbele umeme, bwawa la Nyerere kumenoga, sema rekodi imevunjwa mara 8 mwaka huu. Ukurasa 4 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira linaandika Chongolo atoa siku 10 kwa Waziri Aweso kuweza kutua Kilolo kuweza kumaliza changamoto ya maji katika mradi ambao umeweza kutokamilika. Kunako ukurasa pili wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Anayedaiwa kumtoa boa macho na kumng'oa jino mkewe kwa Plaisia kizimbani. Anayedaiwa kumtoboa macho, kumng'oa jino mkewe kwa Plaiza tua kizimbani na kuweza kukosa dhamana. Kunako ukurasa 21 wa gazeti la Majira, wa gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Mwinyi asisitiza maridhiano CCM ACT huko Zanzibar. Kunako ukurasa pili wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LHCR yatoa ushauri kwa serikali. LHCR yatoa ushauri kwa serikali. Marekani yaunga mkono Sweden kujiunga NATO. Marekani yaunga mkono Sweden kujiunga NATO. Makara fursa nyingi za kilimo cha parachichi. Kunako ukurasa 14 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madedi wasiofikia malengo kitanzini. Madedi wasiofikia malengo kitanzini. Kunako ukurasa wa 6 wa gazeti la Majira ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana gazeti la Majira, sasa tuweze kumaliza na habari kutoka gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili inasema nishati yaja na vipaumbele 14, trilioni 2.9 kutekeleza miradi vitongoji 36,101 kufikiwa na umeme. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yataja sababu ya kuchelewa majaribio ya treni ya umeme. Serikali yataja sababu kuchelewa kwa majaribio ya treni ya umeme. Rumbanga, tusiogope mapya kwenye katiba mpya. Amsifu Rais Samia kuweza kuruhusu mchakato wa mabadiliko ya katiba mpya. Kunako ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi ataka umoja na maridhiano vidumu katika nchi ya Zanzibar. Dr. Mwinyi ataka umoja na maridhiano viweze kudumu katika nchi ya Zanzibar. Boss Rancho aachiwa kwa huru kesi ya uhujumu uchumi. Boss Rancho aachiwa huru kesi ya uhujumu uchumi. Kunako ukurasa 20 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yafafanua ujio wa ndege ya mzigo ATCL. Serikali yafafanua ujio wa ndege ATCL, na hii ni ndege ya mzigo. Na habari picha hapa, kuna habari picha ikimuonesha makamu wa rais Philip Mpango akizungumza na Evariste Ndayiragije baada ya kuweza kuwasili katika ikulu ya Bujumbura na kumwakilisha Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa dharura wa nchi 51 za wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ya East Africa Community. Na habari hiyo imeweza kuandikwa kunako ukurasa mbele kabisa wa gazeti la Habari Leo. Na huu ndio mwisho wa udukuzi na upembuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada, nikukumbushe tu mdau ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza Kujitokeza hapo ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa siasa, lakini pia habari za kijamii nazo tutaziweka hapa kunako channel hii, na shukrani nyingi sana zikufikie wewe mwanamichezo ambayo umekwisha kutupa support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, nikutakie kazi njema, sikivu mwema, lakini pia tunaomba uendelee kuweza kutuunga mkono. Asante na kwa heri.